Kila nafsi itaonja mauti. Binadamu anapofariki anawajibika kufanyiwa mambo matatu: kuoshwa, kuswaliwa na kuzikwa. Tubaki na hili la kuzikwa. Kaburi ni shimo anamozikwa maiti ambalo huchimbwa ardhini na huwa na kipimo maalum. Kataa au kubali, ukweli ni kwamba kuna maisha baada ya kufa, nayo huanzia kaburini. Kaburini kuna habari nzito mno. Mwenyezi Mungu atuwepesishie. Hivi unajua yapatikanayo kaburini? Au tunaona tu matuta na vibao vya majina juu ya makaburi ya ndugu na jamaa zetu?
Kitu cha kwanza atapitia fitnatul qabri, kuulizwa ni nani Mola wako, ni nani, ni ipi dini yako, na ni nani mtume wako. Maswali haya ndugu zanguni ni machache, lakini hataweza kuyajibu isipokuwa yule ambaye amepewa taufiki na ithbat na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume alikuwa sallallahu alaihi wasallam atakapomaliza kuzika anawaambia masahaba zake, muombeeni ndugu yenu, kwani hivi sasa anaulizwa, muombeeni Allah ampe ithbat. Kwa hiki ni kitu cha kwanza kilichokusanya maisha ya barzakh. Kwa hiyo mimi na wewe na mwingine, kitu cha kwanza tutakapowekwa tu, tutakapoondoka, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume, watakuja malaika wawili, na sisi tutakuwa tukiwasikia ndugu zetu wakiondoka. Watakuja watatuuliza maswali hayo. Katika kujibu yategemeana vitu hivyo viwili, kwanza iman, lakini pia ithbati ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuthibitishwa na Allah subhanahu katika kuyajibu maswali hayo. Kitu cha pili ni naimul qabri wa adhabuhu, kwamba baada ya mtihani yanakuja matokeo. Matokeo hayo ima mtu afaulu, ikiwa atafaulu ataingia katika neema, na neema ziko tofauti tofauti katika kaburi. Lakini mtihani huo ikiwa mtu atafeli ataingia katika adhabu. Kwa hiyo ili lije swala la pili linategemea swala la kwanza, jambo la kwanza. Ili baada ya maswali kisha yanakuja matokeo. Matokeo hayo ndio yatatutafsiri sasa sisi tulioko katika makaburi hayo, ima tuneemeshwe au tuadhibiwe. Na adhabu ziko za aina mbalimbali, na sisi tunazungumza kwa ufupi. Kitu cha mwisho katika vitu vilivyokusanya maisha ya barzakh ni annafkhu fi sur, ni kupulizwa baragumu la pili. Baragumu la pili hili litakuja wakati sisi tukiwa katika makaburi yetu, na sisi tutatoka katika hayo makaburi na kuelekea sasa katika maisha ya akhera.
Makaburi haya tuishieni tu kuyaona ya wenzetu, lakini siku tukiingia kwenye makaburi yetu tutafahamu vizuri kuhusu makaburi. Huyu ni mchimbaji wa makaburi, hapa anaeleza mambo kadhaa kuhusu kazi yake.
Mimi nina muda mwaka wa pili sasa hivi. Changamoto hapo ninakutana nazo ni kama vile ukija asubuhi unaweza kukuta watu wamevunja vyungu au wamevunja nazi. Kuna siku moja nilikuta chupa kama hiyo hapo unakunywa ya maji, nikakuta ndani kuna vijiti vimefungwa kama mzigo wa kuni. Sasa nikanashangaa mdomo wa chupa mdogo, hivyo vijiti vimeingiaje na kati vimefungwa kama mzigo wa kuni? Kwa hiyo tukio hilo mimi siwezi kulisahau.
Ukweli ni kwamba hatujui umri halisi ambao tutakaa makaburini, lakini jua tu kuna watu siku wewe unazaliwa wao ndo wamezikwa na mpaka leo wapo kaburini na hawajui lini kiama kitasimama. Bila shaka kaburini tutakaa zaidi kuliko duniani. Swali ni kwamba tunajua kuhusu haya maisha ambayo tutakaa zaidi kuliko duniani?
Kwa ufahamu wangu mimi nafahamu kwamba baada ya kuzikwa kwamba kutakuwa kuna maswali ya kuulizwa na malaika watakushukia pale kaburini. Kutakuwa kuna maswali mbalimbali unaulizwa jinsi ya maisha yako ulioishi duniani na jinsi wema wako ulioufanya duniani na mambo mengine mbalimbali. Na hayo mambo navyojua mimi kwa mujibu wa maandiko yanakuwa hayachelewi. Baada ya kuzikwa tu mwanadamu pale ndani ya kaburi, watu wanavyoondoka, wanavyokuacha mwana wa ndani, shughuli pale ndipo inapoanza.
Mimi ninavyosikia kwamba baada ya kuzikwa kule kaburini unaulizwa maswali kwamba hapo duniani huko ulikuwa unafanyaje? Maswali wanabidi kama una lolote la kujibu lazima ujibu kwamba mimi nilikuwa na swali. Lazima hapo huwezi ukasema kwamba nilikuwa nakunywa pombe, lazima kwamba mimi nilikuwa na swali. Na kama itakuwa kama unaogopa itajulikana.
Tukipita makaburini tunaona ni eneo la wafu.
Tumesahau kabisa kuwa sisi ni wafu watarajiwa. Tunapaswa kujiuliza tumejiandaaje na haya maisha ya chini ya ardhi?
Nijiandaa kuswali swala tano, kufunga Ramadhani, na kuswali sana, kutoa sadaka, na mengineo anayotaka Mwenyezi Mungu, yote niyafanye yaliyokuwa mema.
Napata picha huko nakokwenda, sijui nitaikuwa upande gani. Kwa hiyo ndio maana unanikuta mimi hapa mara nyingi anapenda kuwasaidia waliofiwa ili nipate thawabu. Ndio mara nyingi nachangia hivyo.
Ni mambo mawili tu yanaweza kutufanya tukapate tabu katika maisha ya kaburini, ni ama kibri au kutokujua. Kama ni kibri, basi Allah atuondolee kibri kwenye nyoyo zetu, lakini kama ni kutokujua, basi hapa tunajuzwa tufanye nini ili tusipate tabu katika maisha yetu ya kaburini.
Kwanza, cha kwanza ni maandalizi, na neno maandalizi ni neno ambalo fupi lakini lina maana pana. Kikubwa ni kutekeleza yeye maamrisho ya Mola wake na kutekeleza maamrisho ya Mola wake na kujiepusha na makatazo yote Mola wake aliyomkataza. Lakini pia katika mambo ambayo yanapelekea sababu za adhabu za kabri, Mtume yapo mambo mengi ambayo ametukataza, miongoni mwao ni kama vile annamima walghiba, na mtu yani tukikusudia kusengenya na umbea, lakini pia na mtu kutokujilinda na chachizo za haja ndogo. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kumpelekea mtu kuadhibiwa katika maisha hayo ya kaburi. Kwa jawabu ni fupi tu, ni mtu kufanya maandalizi, na maandalizi anayafanya kwa kutekeleza maamrisho ya Mola wake na kujiepusha na makatazo aliyokatazwa.
Katika kitu ambacho tuna uhakika nacho zaidi maishani ni kifo, na tukifa tutazikwa. Ewe mmiliki mtarajiwa wa kaburi, fanyia kazi nasaha hizi.
Mimi ninavyosema kwamba kula hakuna njaa, kama unavyoona mtu ukishakamatwa unaenda gerezani, gerezani kuna adhabu, na kule ukifanya nini una adhabu haipo, hakuna njaa. Kama unajua mtu ukishakamatwa hapa duniani, mambo ya duniani, kwenda gerezani kule kuna adhabu, hakuna raha.
Waislamu wenzangu, ninawasihi tu tuombe mwisho mwema na tumche Mwenyezi Mungu, na hata wale waliokuwa wamepitiwa basi tuanze kushtuka sasa leo hii, kwa sababu sasa hivi dunia tupo katika wakati mbaya kama hivyo, maradhi mengi, korona duniani, mitihani mingi, haijulikani lini utakufa, aidha leo au kesho. Kwa hiyo tunachoomba tu kwamba mimi naiomba nafsi yangu na kuwaomba Waislamu wenzangu tufanye toba lillahi.
Kwanza ndugu yangu, ninachokwambia usifanye istihza, usifikirie ni maisha ya kawaida, ni maisha mazito sana, maisha mazito ambayo yanahitaji mimi na wewe tuyajengee misingi ambayo itatufanya sisi tuweze kuyaishi maisha hayo kwa mujibu vile ambavyo sheria inatutaka. Endapo tutaenda kinyume, tutakuwa ni watu ambao ni kuhasirika katika maisha hayo. Kwa hiyo ninachomwambia ndugu yangu, achukulie uzito wa jambo hili ambalo ni moja kati ya matawi ya neno al-imanu bil yaumi al-akhir. Aamini yale yote ambayo yatakuwako baada ya umauti yapo na ni kweli, na Allah subhanahu wa ta'ala ametumia lafdhi zote ambazo zinaonesha kutokuwa na mashaka na jambo hilo. Kwa ni maisha yapo na ni hatua kila mwanadamu atapitia, na mtazamaji alifahamu hilo na ajiandae nalo.
Kaburini kuna mambo mawili tu, ama kaburi liwe bustani miongoni mwa bustani za pepo au shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Haya yote yapo chini ya maamuzi yako ya leo ukiwa hai hapa duniani. Rajab Msami, makala wiki hii.